Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Mtazamaji wa Manara TV, ni kualike hapa katika meza ya magazeti, ikiwa leo ni siku ya Jumatano. Sisi tumeamka vizuri kabisa na salama. Jina langu ni David Felician D7 mzee wa Zengwe, niko na mkunga pale akiwa amerejea kutoka Tanga ambapo ilikuwa ni fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup, Yanga akitoa ubingwa dhidi ya Azam FC. Lakini pia naye Mwindi wa plastiki, mwa tabasamu Mwindi.
Umesema kwa passion sana.
Kwanza angesema tu mimi nimerejea kutoka Tanga, ilikuwa inatosha.
Tanga,
Inatosha kaka.
Tanga umeenda kufanya nini? Si lazima watu wajue.
Au ndio maana leo shati
Kwani ulipeleka miogo Tanga?
Devi, au ndio maana leo shati
Kampuni ilikutuma kufanya kazi na ulienda kwa ajili ya mechi ya fainali.
No, kaka sikatai, sikatai. Kisi simeenda kufanya kazi na nimerudi.
Ndio. Kazi ya nini?
Sasa tena mpaka matokeo tena ya nini hapa katika mechi ambayo imeshaisha.
Aisha kima matokeo si yaliyobaki.
ndio maana shati lake lina njano njano.
Haihusiani tu leo imetokea. Si unajua mimi nani napiga sana hizi kodi hizi. Napenda sana mashati ya design makubwa makubwa.
Sawa. Sawa sawa.
Bwana, ila koti unalo mkunga.
Coach mimi sure.
Kapendeza.
Ulaya moja hiyo.
Ulaya.
Sawa, katika meza magazeti leo tuna magazeti matano. Tuna gazeti la Mwananchi, tuna gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini pia tuna Habari Leo, gwiji la habari. Na kwenye michezo tuna magazeti mawili, gazeti la Champion pamoja na gazeti la Mwana Sport. Kwa kwanza tunaanza na gazeti la Mwananchi, anasema posho za mafuta polisi za zua jambo.
Na za mafunzo.
Za mafunzo, posho za mafunzo.
Ndio.
Polisi za zua jambo. Yaani kwamba unafikiri kwenye mafunzo kumbe kuna kuwaga na posho.
Si unapokuwa huko kazini unapoenda kwenye seminar zile. Hata watu wengine si wanaendaga kwenye on job training ama seminar.
Okay.
Lazima unalipwa kwa sababu
Ndio.
Ina maana sasa hapo kama hilo jambo lenyewe kama lipo, ina maana bwana niende mimi.
ni sehemu ya kuboresha.
Sio maana yake? Kwa sababu unajua ukienda kule lazima kidogo vitu upate hela.
Lakini hapana, yani hii pia inaweza kuwa kwamba unajua maaskari kwa baadhi ya maaskari wanalalamika kwamba hawapewi ule umuhimu kama ambao umuhimu wa wanao.
Ni kweli, hiyo kweli, hiyo ni kweli.
Kwa hiyo unaweza kukuta inawekwa posho hivi hawapati. Na wakilalamika wanachukuliwa labda hatua.
Sasa habari yenyewe inasemaje? Askari wanung'unika kutolipwa licha ya serikali kusema zinatengwa. Yadaiwa waliolalamika wamesekwa ndani.
Naona.
Misime akanusha.
Unajua
Serikali imesema yeye ikatenga.
Sema lakini maaskari
kinachotokea sasa hapo, fungu linatoka lakini linapita kwa wakunga. Wakunga sasa pale panga, panga.
Mimi nachotaka kuuliza, askari wanalipwa vya kutosha? Kwa nini? Kwa sababu yani wao sasa hivi wanalilia haya mambo ya mafunzo. Posho hizo za mafunzo. Tukiangalia wale maaskari wanaokaa wakapokea rushwa, wana mpaka wanaingia wanarubuniwa, wanaingia, wanapokea rushwa, wanakuwa katika hali gani? Maana yake kwamba mishahara yao haikai, haikidhi.
Na wanacheza hadi upate. Na wanacheza hadi upate.
Sasa anasema waliolalamika wamesekwa ndani.
Askari ndani.
Waliolalamika wale kwa mfano kama mkunga, ikatokea kuna posho zimetoka hapa, ukaenda chemba kulalamika, alafu uongozi ukasikia
Sasa
Unanyolewa.
unanyolewa. Sasa hawa wamewekwa ndani.
Lakini subiri. Of course mimi nimemuelewa Kamanda Msime.
Msime amesema yeye
Lakini
Lakini yani kwa nini?
unasikia mkunga, inategemea wamelalamika kwa namna gani. Wanalalamika kwa namna gani?
Wewe unataka subiri, kulalamika, unataka walalamika labda kwa namna gani?
Kuna taratibu, unaandika barua, si kuna nini, kuna kila ofisi ina protocol zake, ina hatua zake. Sasa kama wewe
Polisi kwanza ukileta stories za kutaka kuandika barua unaambiwa vua kofia, vua mkanda. Kifuatacho jua nini ndio kishaambiwa vua kofia na mkanda.
Ni ndani.
Kituoni. Kwa sababu polisi kinachofanya atambulike kwa polisi, kofia yake, mkanda wake. Avae zegwanda zote anazo, lakini ukimtoa kofia, ukimtoa mkanda, huyo sio polisi.
Sasa habari nyingine, Samia anasema familia zitunze chakula, hali si shwari.
Kabisa. Kabisa.
Unajua hii kwanza kuna hatari inaelekea ya njaa kwa sababu kwanza tukiangalia muda mrefu sasa hivi tumekuwa katika tatizo la mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kuna Okay.
Mpaka nchi na mataifa yanakaa vikao za nani.
Ina maana pazito hapo.
Achana na pazito. Kwanza hapo hali ya hewa tu yenyewe sio.
Lakini mvua si zinanyesha?
Licha hali ya mvua. Kumbuka kuna tatizo dunia nzima la uviko liliingia.
Yeah.
Kuna hii vita ya Urusi. Ukichanganya na hiyo mambo ya tabia ya mabadiliko ya tabia nchi, yes, kubadilika inachangia, kunaweza kuleta hatari ya kuleta njaa.
Nchi. Kwa David mdogo wangu sasa hivi piga simu Mbeya ije pale kilo 100
Mambo hayo matatu.
Uweke ndani
ya Muhayaka. Piga simu Mbeya.
Na zinaweza zikaleta mvua David, lakini zikaleta maafa.
Kweli?
Ndio, yani ukishaona hivyo adui ajaye kwa shari akae tayari.
Ndio.
Ukishaona hivyo unakusanya vitu unaweka ndani.
Sawa sawa. Kama ni maharage, kama ni wali, na ni mchele.
Na hii sio swala la Tanzania tu peke yake.
Sawa, habari nyingine nasema mahakama ya Afrika yazuia wakurugenzi kusimamia uchaguzi.
Mahakama
Mahakama
ya Afrika yazuia wakurugenzi kusimamia uchaguzi.
Wakurugenzi kina nani yani? Au yani hizo mahakama ni kwa nchi zote za Afrika ama katika baadhi ya nchi?
Nafikiri ya Afrika nzima kuna wakurugenzi wake sasa
Unajua
Wa uchaguzi.
imewazuia kwenye uchaguzi.
Of course kama itakuwa ni hivyo, kwa namna moja ama nyingine inaweza ikaleta sintofahamu kwa sababu watu ambao wanaenda kusimamia uchaguzi au wakurugenzi ni watu walioteuliwa labda na serikali iliyoko madarakani.
Chaguzi mbalimbali hivi.
Yaani kikawaida Leila, mimi nakuteuaje wewe? Mimi ndo president, alafu naenda tena kule kwenda kugombea, alafu wewe ukaenda pale ukawa fair. Kivyovyote utataka ulinde ugali wako, na ugali wako unaulindaje? Ugali wako unaulinda kwa kunisimamia mimi kwa namna yoyote, iwe na stahili iwe si stahili. Done.
Basi kwa kumalizia, kuna habari nyingine hapa ya mwisho. Anasema utata wa pande tatu mkataba bandari. Wameificha kwa mbali sana hapa. Nafikiri mtazamaji akipata nafasi anunue gazeti la Mwananchi ili aweze.
Na sakata la bandari limekuwa sakata.
Hii inaonekana story ngumu sana hii.
Kwa story hiyo bwana mtazamaji, tunamsaidia kwa story hiyo.
Hii wameificha.
Mtazamaji aende kwenye meza ya magazeti anunue kopi yake Mwananchi, atapata taarifa kiundani.
Sawa sawa. Basi naweka kando gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Anasema Samia azuia chakula kuuzwa nje ya nchi.
Yeah.
Nafikiri ile nilokuambia.
Ndio
Na kwa sababu hilo tatizo sio tu Tanzania, mpaka na nje ya Tanzania.
Anasema ghala la taifa kuhifadhi tani 700,000 zaidi ya mara 2.5 ya mwaka jana.
Dadeki.
Mbona hali jinsi ilivyo hiyo?
Unaona?
Kama ulivyosema mkunga, tukanunue kama ni magunia
Sasa unajua inakuendea
ndio.
robo tatu ama nusu ya Watanzania wanaishi na $1 maneno kwa siku. Sasa kinachotokea unaweza kuwa na hiyo $1 lakini bado usipate chakula. Sio, umeelewa?
Kuna Mtanzania.
Kwa sababu watu wengi David, chakula chetu mchana buku 2, buku 2,500, buku 3.
Ndio. Na tumezoea.
Yaani humo ambao thamani yake ndio hiyo $1.
Ni kweli kabisa.
Tazama, unakuwa na hiyo $1 yako lakini chakula kipatikani.
Ni kweli.
Kwa of course mimi namuelewa president anapotoka hadharani na kusema kwa sasa kwa situation iliyoko hatuwezi kuuza chakula chetu nje ya nchi.
Sawa. Habari nyingine nasema muuguzi mbaroni tuhuma kumbaka mjamzito miezi 9.
Muuguzi.
Yaani muuguzi yule. Sasa mjamzito ana ujauzito wa miezi 9.
Kuna
Kambaka.
Au masuala ya kishirikina hayo.
Sio masuala, nisikilize.
Sababu mjamzito sasa atakujifungua hapo.
Sio kishirikina.
Wewe uko
Sio kishirikina. Kuna watu wanatembea na maiti.
Si ndio ushirikina wenyewe wewe sio nini?
Kwa nakwambiaje?
Wauguzi
Wengine sio ushirikina. Sikiliza Leila. Kuna wengine sio ushirikina.
wanawake wote mkunga hao.
Devi, kikaja chuma pale, kimekata moto kama dakika 10 zilizopita.
Au ni matatizo ya makini.
Ukishika bado cha moto. Kimtazama mtoto asio kweli. Mbona mimi naishi naye huyo? Sio umeelewa?
Kwa sababu enzi ya uhai wake nafikiri ulikuwa huwezi kutoboa pale.
So wewe mnazungumza nini? Yaani
Lakini sasa muuguzi ni sehemu yako ambao wewe unapata tatizo huko, wewe unategemea yule ni wa kutoa msaada. Afu yeye ni anakudhuru wa kwanza.
Unamletea matatizo.
Hiyo ni shida sana.
Na je, vipi hapo Nani mwanamke akiwa mjamzito afu katika hali kama hiyo, hapo mazingira yanakuwaje mkunga?
Kwa sababu
Sasa kwani akiwa mjamzito ndio nini?
mazingira yanakuwa sio ya kawaida, yanakuwa sio ya kawaida.
Akiwa mjamzito ndio nini manake?
Basi sawa. Na habari nyingine anasema miezi
Miezi 9, miezi 9.
Sikiliza, hata miezi 12.
9 hapa anataka kujifungua.
Kwa nini wanawake muda mwingine wanashauriwa na ume zao wawe wana nini, wanatanua njia? Kwani kutanua njia kufanyaje?
Sasa yule amefanya bila ridhaa yake, sio mume wake, sio mume wake.
Sikiliza hapo, hatuangalii mume wake au sio mume wake.
Nimetafuta kujua kwamba bila ridhaa yake au nini.
Yeah.
Tuna maka wewe Leila unachoangalia hiyo miezi 9, yaani kama haiwezekani yani. Yaani haiwezekani vipi?
Inawezekana?
Miezi 9. Si mtanua njia.
Sawa mkunga. Habari nyingine anasema ripoti ya baini rushwa ngono kikwazo zabuni kwa wanawake.
Ripoti
Ya baini rushwa ngono kikwazo zabuni kwa wanawake.
ya nini hiyo? Ya CIG au?
Ripoti tu amesema ripoti ya baini. Yaani nafikiri kuna hapa kuna research imefanyika hapa.
Kuna mtu alikuwa anafuatilia.
Bwana ujue Dave, miongoni
Rushwa ngono kikwazo zabuni kwa
mwa
Hiyo sio
wanawake.
changamoto kubwa.
kila sehemu.
Hivyo wanawake wanatoa sana rushwa ngono.
So kila mwanamke anaweza kushikilia bomba bwana, akiambiwa jambo anaweza akakaza, lakini wewe wote.
Mkenge, juzi nilitoka ndugu yangu Hanya tukaenda hoteli moja kwenye kutembea tembea.
Yeah.
Mkenge, nimefika hotelini pale, yani mwanamke yule ni kama amebana tu mapaja hivi.
Yeah. Yeah.
Yaani ile mapaja ndio kama nguo yake kaibana hivi.
Yeah.
Ikitokea kachia hivi Mkenge.
Upenu
Acha habari nyingine.
Mm.
Tuna kazi kubwa ya kufanya. Ripoti ya uchunguzi, DC afunguka sababu operation askari pori dhidi ya wanakijiji.
Mm.
Ndio ulisema ile.
Eh. Yani kuna wanakijiji walitoa malalamiko yao kwamba walionyesha mpaka majeraha, wamepigwa na mapanga na nini. Lakini hawa ni wale wafugaji ambao wanakuwaga wanaingia kwenye hifadhi, wanapitisha ng'ombe sijui ni mbuzi sijui nini kwenye hifadhi ambayo ni kitu ambacho ni kinyume. Sio hivyo tu, huwa wanapitisha mpaka kwa jirani zao ambao wana kijiji wenzao kwa wakulima. Hivi unajuaga hii sakata la wakulima, wafugaji ni wakorofi wakati mwingine sana.
na yani miongoni mwa vita ambazo hazijawahi kuishaga, vita ya wakulima na wafugaji bosi, yani haijawahi kuishaga.
Sasa wewe umepanda zako mahindi, sio unaona kama hivi sasa hivi tunataka tutunze vyakula, eh?
Alafu pia wanyama tunateseka. Alafu wanyama ng'ombe.
Wewe unaenda unapitisha ng'ombe zako hapo 200 au 300, sababu wale sio kama ng'ombe hao ambao wanafugwa huku mjini, eh?
Alafu tuwapeleke wapi wale wanyama? Tutawapeleka wapi ng'ombe wale? Sababu sisi tunahitaji maziwa, tunahitaji nyama
Wana sehemu zao, wana sehemu zao ambao wale sio mashamba yao.
ambayo watu hawalimi huko. Wapi?
Zipo.
Huko vijijini vipo,
Zipo.
Zipo.
Sema wale wa Masai wanakuwa wanaitaga ukorofi.
ni ukorofi.
Muda mwingine sio angalia unafuu, unaweza kutoka hapa. Hiyo sehemu inayopaswa kwenda ili hao ng'ombe wakaenda kupata chakula chao Tegeta.
Kwa unaangalia Kinondoni,
Alafu wewe unaishi Buza.
Wakati unaweza ukatoka hapo bwana.
kuna mashamba ya mtu Kinondoni.
Si hapo tu bwana, si hapo tu bwana, Kisutu tu.
Unawapitisha bwi.
Lakini mwisho wa siku wanapata hizo adhabu kwa sababu yani siku zote wafugaji huwa ni watu ambao ni wakorofi mara nyingi sana.
Sawa, habari nyingine nasema wadau habari waona nuru mswada wa sheria yao.
Mswada wa sheria ya habari inapitishwa bungeni, inapitiwa, bado haijapitishwa.
Okay. Kwa hiyo kuna mswada pale wanaipeleka pale.
Kwa kuna maboresho. Si unaona kwenye kitu chochote ambacho chenye maboresho lazima kuna ahueni.
Mchakato.
Kuna kitu mmeona kwamba hakijaenda sawa, sasa mnataka mkiweke sawa.
Sawa. Tunaweka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, tuangazie gazeti nyingine, Habari Leo, gwiji la habari. Anasema Samia azuia uuzaji chakula nje. Imeendelea kusisitizwa habari hii.
Nadhani ndio story kubwa hiyo. Kwa sababu imeapia kwenye Mwananchi, imeapia kwenye Nipashe na pia imeapia kwenye Habari Leo.
Lakini hapo itakuwa serious eh? Magazeti leo, magazeti yote leo wanasema atangaza kuongeza hifadhi ya chakula.
Yeah. Lazima iwe hivyo. Sababu la sivyo bwana, unajua asikwambie mtu. Chakula ni kitu kimoja muhimu sana.
Sawa.
Yaani chakula hata ili mtu aweze labda kutengeneza product.
Habari
Hawezi kwenda kutengeneza product ukiwa hujala, Sheikh.
nyingine nasema viongozi wanaofariki kuagwa kitaifa Dodoma. Lakini habari nyingine nasema TAMISEMI sasa kuna naibu makatibu wakuu wanne. Samia aagiza utalii wa utamaduni uzingatiwe.
Jana hiyo mwanzo.
Utangazwe.
Utangazwe.
Sekta binafsi Yapewa nguvu kisheria miradi.
Jana mama alikuwa Mwanza.
Alikuwa Mwanza.
Ya.
Okay.
Na
Mwingine wanasema kicheko wanahabari, marekebisho sheria ya habari yajibu kiu yao, kukatiwa bima serikali, wadau wapongeza.
Bima unayo?
Mimi bima sina bwana. Kenge unayo?
Na unaenda kuripoti hapa mabomu ya Mbagala umelipukiwa mguuni, bima huna.
Alafu kwani swala la bima ni la ofisi?
Na kingine Leila, subiri Leila.
Ni la ofisi. Mm.
Kingine kwenda kuripoti mabomu.
Mm.
Kwanza huwezi kwenda kuripoti issue ya mabomu ikiwa hauna elimu ya hayo mabomu.
Mm.
Ni kweli.
Mm.
Unajua wenzetu jinsi walivyo.
Mm.
Mwandishi wa sports ni aghlabu kumkuta sijui ameenda kwenda kuripoti issue ya vita.
Mm. Sasa unataka kuniambia wale watu wa vita wanakuwa wanafundishwa mabomu yanavyokuwa?
Masuala ya kisiasa unazungumzia hayo Mkenge.
Wenzetu kuna category tofauti, yani za waandishi. Yani kwetu Leila Melei ukishakuwa ni mwandishi basi watu wanajua wewe unajua kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Sawa sawa.
Sio umeelewa?
Na ndio inavyotakiwa.
Ni
Unaambiwa mwandishi anatakiwa ajue almost everything.
chum.
Yaani katika kila kitu awe anajua.
Sasa mabomu unajuaje?
Mabomu, bunduki, sijui sayansi.
Na ndio maana kuna wako waandishi.
Kwa mfano kama mimi unichukue unipe kwenye habari kama hiyo, sitakuwa vichekesho.
Mm. Mm.
Kwa sababu
Kwa nini?
Tena anaweza kuonekana huyu adui.
sielewi kinachoendelea pale. Unichukue mimi unipeleke kwenye habari za mabomu kweli? Nasikia tu mitikisiko ile, mwenyewe nitakuwa na akili kwanza kuripoti. Hata kuripoti kwenyewe sitaweza.
Lakini bima muhimu kuwa nayo.
Of course bima ni muhimu.
Sawa.
Mm.
Habari picha unamuonyesha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, akiwa na nani yake, unataka nini ile?
Mm.
Usinga.
Usinga ule.
Hiyo ngozi ni ya chui.
Ndio hiyo ilikuwa Dodoma anasema, alikuwa Mwanza.
Mwanza.
Mwanza, Mwanza.
Mwanza.
Hiyo ngozi ni ya chui.
Ya chui.
Ah.
Mama ni nani sana huyu. Sawa, ni mtu wa watu.
Kuna chui, kuna duma, kuna nini wanafanana fanana.
Hii mara nyingi sana tumia sana ngozi ya chui mara nyingi.
Chui.
Chifu Wangaya huyo.
Chifu huyo.
Ah.
Chifu Wangaya.
Masuala ya Mwanza kule machifu.
Mm.
Sawa.
Ameenda kidogo na kutemewa temewa mate.
Na machifu wakunga sasa.
Wanatemeaga mate.
Ha, wewe vipi wewe?
Tukiweka kando
Subiri kwanza.
Eh.
Kwani nyinyi Wahindi mila zenu mnafanya vipi kwa mkienda kwenye mila? Au mnajichora tu nini zile?
Vile vinani vyekundu vile vidoti
Sisi tu
Vyekundu
vile.
Wahindi wana mila nyingi sana.
kwenye paji la uso.
Nyinyi za kwenu?
Za kuchoma na moto.
Za kuzunguka moto.
Za kwenu zipi?
Eh? Za kufanyaje?
Za kwenu. Mila zenu zipi?
Yaani mila zenu nyie nini?
Mila zetu zipo nyingi. Kuna wale wanapasua nazi, wanaweka ndimu, kuna
Ndimu na wengine wanaonichola hapa.
ile si ni rangi tu ile.
Kwa sababu unajua kama mila zetu sisi ambao nimesema hapo
Mm.
ni kama unachukuliwa unga na maji na kwa mdomoni afu unatema hivyo puf.
Mm. Ndo nini?
Ndio mambo ya mila, ndio nini? Unataka kutamba Dar es Salaam.
Yaani hapo ndo ukishafanyiwa hivyo ndo kitu gani? Sisi kutemeana uchafu.
Kutembea na uchafu.
Sawa, tukiweka kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, tuangazie kwenye michezo Mkunga. Na Mkunga, kwanza nianze na Mkunga.
Mm.
Kwanza habari za Tanga tueleze kidogo zikoje habari za Tanga.
Kwaje?
Tanga utamu.
Mm.
Tanga kutamu.
Nadhani shughuli za Tanga unazijua.
Waja leo
Mm.
Kuondoka majaliwa.
waondoka leo.
Mm.
Waja leo waondoka leo wanasema.
Eti waja leo ondoka leo.
Wanakwambiaje? Tanga bwana kutamu.
Tanga kutamu.
Mm.
Tanga kutamu, Tanga kutamu, mna enjoy.
Umeoga maji ya iliki.
Majeli hapa.
Hujakutana nao. Watoto vipi kule? Maana sema Tanga ndo mapenzi alipozaliwa.
Mashungi mengi.
Mm.
Watu wa aina Leila wapo katika kila nyumba.
Napenda sana lafuzi zao wale.
Yani watu kama kina Leila huwezi kupita nyumba mbili au tatu usimwone mtu kama Leila.
Hujawakuta.
Binti mkali nini kajipiga vitu vyake mtoto.
Mm.
Sema ndio hivyo.
Umepita pita kule nani kule nini kule.
Sio kilichowapeleka hicho.
Bali kule kwenye nani yao kule.
Sisi ni wanaume.
Kwa hiyo ukiwa mwanaume
Popote sherehe.
Na ndio maana kwetu, ndio maana kwetu Uislamu tukaruhusu wanne.
eti popote sherehe. David. Mm.
Hizo ni mathna.
Sasa wewe unafikiri ni wanne kwa sababu ya tamaa? Sio kwa sababu hiyo.
Sawa Mkenge,
Sio tamaa.
Mm.
utatuhadisia zaidi kwenye zilizojiri.
Wacha David.
Anasema ukianza kwenye gazeti la Mwanasport kama unavyoona habari picha hapa imepambwa na rangi nyekundu, maana yake hii ni masuala ya Msimbazi kule.
Mm.
Anasema Simba mpya, goma limewaka, wakubaki wakusepa, wapya ni hawa hapa.
Yeah.
Yaani wanaosepa wanaobaki tayari Simba wao washaanika mapema sana.
Ki wame mm.
Nafikiri ni vita ya msimu ujao hiyo.
Mm. Mm. Wamejipanga.
Habari nyingine nasema Morrison awapa Kaizer siri za Nabi.
Kwani
Kwani Nabi anaondoka?
Nabi kuna hizo tetesi Za kuondoka, na hata juzi the way alivyokuwa anashangilia pale katika uwanja wa Mkwakwani, anafanya hivi afu anapiga hivi.
za kuondoka? Ana Kwa maana aga mimi nawapenda.
Kama anawaha.
Yaani
Imewashtua kidogo.
Yaani imeleta sintofahamu.
Kwa mashabiki.
Anaenda hivi, anafanya hivi, anapiga hivi. Yaani hau.
Nini hiyo?
Kwa hiyo mimi naelewa kuanza kuhusishwa na Morrison amewapa labda sijui siri za Nabi, kwa sababu Morrison aliwahi kucheza ligi ya South Africa. Kwa hiyo ana marafiki zake, unajua. Na anamfahamu Nabi kwa sababu yuko naye almost miaka 2 sasa. Na ukimfahamu labda akiwa kwamba labda kipindi ambacho yuko Simba, lakini sasa hivi yuko chini ya Nabi kama kocha wake mkuu. Kwa hiyo atakuwa anaambia bwana, kufuna kama mzaji wake, kama rafiki yake, kama yupo Kaizer Chiefs, bwana coach, nasikia mnamtaka Nabi. Mwalimu anayekuja na tabia hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Ili uende naye sawa, unapaswa kufanya hivyo yani.
Sawa. Anasema ataja sababu tatu Wasauzi waweka mzigo wa kufuru. Ndio hiyo hiyo. Kaseja wapa 5, Diarra, Manula.
Yeah.
Juma Kaseja mkongwe golikipa huyo.
Alizungumza juzi.
Alisema eh?
Yeah.
Alisemaje?
Amesema Diarra hana deni naye. The way anavyokuwa langoni anatoa shughuli kubwa sana kwa magolikipa wetu wa ndani, ambao kwangu mimi naona ni kitu sahihi kabisa, kwa sababu unamuona the way jamaa anavyopambana akiwa golini, anavyoipanga safu yake ya ulinzi, anavyoituliza timu kiujumla kuanzia nyuma pale anapocheza, katikati ya uwanja, mbele kina Mayele. Kwa sababu kwangu mimi David, ukiniuliza utu wa mgongo wa Yanga, mimi nitakutajia watu wawili. Djigui Diarra, Fiston Mayele.
Aucho vipi?
Sawa, lakini bado
Azam FC yasafisha benchi lao. Yaani wameondoa si makocha, wameondoa nini pale.
Ya, walikuwa wawazi siku ambayo walimtambulisha Yusuf Fabo.
Okay.
Msenegali yule. Siku ile walisema bwana, msimu wetu ukienda kumalizika tutavunja benchi la ufundi, mwalimu huyu hapa atachagua yeye nani wa kwenda naye na nani wa kutokwenda naye. Kwa hiyo kwangu mimi sio story mpya hiyo.
Sawa.
Sawa.
Na kando gazeti la Mwanasport, tumalize na gazeti la Champion. Na yenyewe ukiangalia rangi nyekundu tu hii.
Imetawala.
Imetawala. Nafikiri hapo ukiona rangi nyekundu maana yake ni danger.
Cameroon.
Ehe, anasema imeisha hiyo, Mkameruni asaini Simba usiku mnene, dau mshahara wake balaa. Huyu hapa Mkameruni. Mbona umeguna?
Wanajipanga.
Ndio wanakuwa kina Sawadogo hao.
Mbona umeguna? Unamjua kwani huyu jamaa?
Ndio kina Sawadogo wengine hao.
Shilingi milioni 300 za mvuta ngoma Yanga Sports. Fabrice huyo.
Fabrice Luamba Ngoma.
Kiungo huyo, fundi sana.
Ya kama Yanga watakamilisha usajili huo. Of course utakuwa ni usajili mzuri, lakini pia
Moto mwingine huo.
ni replacement sahihi ya Faisal Salum.
Ndio.
Sababu Ngoma na vitu ambavyo anakupa Faisal. Ngoma anavitoa tena kwa ni pro. Sababu Ngoma anapasia, anashuti, ana scoring, anaweza kulink up na wenzake. Kwa hiyo kama watampata watakuwa mpata mchezaji mzuri. Yeah.
Anasema nyie Yanga tamu yafunga mitaa da Diamond atangaza kuhamia Yanga.
Diamond
Diamond kahamia Yanga.
Hapo jua Diamond aliperform ile nini ile Simba Day ile.
Ngoja ngoja nikwambie kitu David.
Ilikuwepo mkunga pale na helicopter.
Miongoni mwa watu ambao haupaswi kuamini sana basi ni wasanii.
Kwa nini?
Wasanii no, wasanii ni wafanyabiashara. Jana mimi nimeandika vizuri kwenye page ya Manara. Manara TV. Wasanii wao ni wafanyabiashara. Mfanyabiashara yupo kwa ajili ya kutazama akaunti yake inasoma kiasi gani.
Kwa hiyo unataka kuniambia hiyo anaingia timu ya Yanga kwa sababu ya biashara?
Kwa sababu Yaani sio Diamond. Jana kaimba Jangwani. Lakini huko nyuma aliwahi kuimba kuimbia Simba.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Toka hapo.
Ndio.
Kesho hujui Diamond ataimba wapi. Yaani Diamond sio kama Mkenge au Devi au nani wengine. Mimi naona mimi mfia timu. Yaani kwamba ukiwa Simba wewe ni Simba, ukiwa Yanga wewe ni Yanga. Hao ni wafanya biashara.
Sawa sawa.
Yaani kiasi utakachokiweka mezani ndicho kitakachomshawishi yeye, kwa sababu labda ni
Mm. Basi lakini sasa huo sio ushabiki, hiyo sasa ni biashara.
Mfanya biashara huyo.
biashara. Yaani usitegemee Diamond jana kaenda hapa sio kavalishwa
Eh.
Jezi.
jezi la engineer ukamwona mwenzenu.
Alafu jamaa mjanja, gazeti ile jezi yake ilikuwa haina Sport Pesa kifuani ile.
Wajanja.
Ndio unachokisema wewe kwamba jamaa mfanya biashara.
Wajanja. Kwa sababu muona ukimvaa yule mdhamini, ina maana unamtangaza mdhamini. Na kwa mdhamini ambaye mwenye hiyo jezi kwake ni biashara kubwa.
Mjanja sana. Baada ya kumaliza mkataba, bosi afunguka hatima ya Nabi. Kaze atajwa Singida Big Stars. Unaona kama hapa kuna story ya makocha wote wawili wanaondoka. Yaani Cedric Kaze na Singida Big Stars.
Mm.
Nabi naye hatima yake ndio hiyo imetajwa.
Mbona kama umekuwa mdogo na stori hizo?
Eh, kama kanywea.
Asema nyingine Robertinho nimemalizana na mabosi Simba. Kivipi yani?
Roberto Oliveira Robertinho
Kamalizana nao kivipi?
Mm.
Na mkataba huu.
amemalizana nao kwa maana ile mipango yake alikuwa ameipeleka kuelekea msimu ujao, tumkate huyu, tumkate huyu, tumkate huyu, tumchukue huyu
Mm. Mm.
Tumlete huyu.
na huyu na huyu.
Mm.
Mipango
Na mabosi wakaenda kila katika sehemu, wamesema wakaenda wakatiki box. Wakatiki box.
wamesikilizwa.
Ina maana akasikilizwa.
Habari ya mwisho anasema baada ya tuzo Simba watoa tamko zito.
Eh.
Baada ya zile tuzo zile usiku kule Tanga, Simba amekuja na tamko zito.
Mm.
Nafikiri habari hii hapa, mtazamaji anao nafasi ya kujikamatia gazeti lake la Champion ajue ni tamko gani ambalo Simba wametoa baada ya usiku wa tuzo.
Wamelitoa.
Mpaka kufika hapo mimi nasema sina la ziada leo kwenye meza ya magazeti na hii ni Manara TV.
Mm. Mm.
Mkunga kwenye upande wa wadhamini huko wanasemaje huko?
Mm. Aanze mkunga.
Kwanza kuna watu wenyewe, watu wa kazi K4S.
K4S.
Security.
Kwa sababu
Waliwapa ulinzi.
Mm.
ulinzi ulikuwa ni mkubwa Tanga.
Mm.
Ulinzi ulikuwa mkubwa katika kila eneo ambalo tulitia miguu yetu.
Mm.
Yeah. Kwa kwangu mimi K4S wamefanya jambo zuri na maua yao watayapata baadaye.
Yeah.
Mm.
Mimi niko kuanzia tu, lakini atakuja Veda, no, atakuja Dembe Innocent, Amani Ndimbo, Pablo Almasi watakuja nao kutoa ushuhuda wao.
Mm. Mm. Mm.
Sawa.
Yeah.
JSM.
JSM nadhani ndo tuseme labda ndo engineer timu.
Mm.
Kuna maduka kwenye category tofauti tofauti.
Mm.
Kuna Splash, JSM Home, JSM nini, unajua.
Mm.
Kwenye issue ya vyombo kwa maana makabati, sijui vitanda, makochi, maforonya, mashuka unapata hapo.
Mm. Mm.
Mwindi wa plastiki nilikushauri uende pale Kariakoo kwa Zaoro matelefoni. Ulienda?
Eh.
Kumbe
Maana simu yako hiyo.
Mm.
ulimshauri.
Na nilimwambia aende pale, simu yake mashaka mashaka.
Ulienda dauli?
Eh, Zahoro Matelefon, Zahoro Matelefon, Zahoro Matelefon ana vitu vyote, sio simu tu, ana vitu vyote vya
Haieleweki hiyo ni iPhone au ni
Vipi hivyo?
na nini vingine.
electronic. Kuna mafriji, kuna TV, kuna nini.
Lakini nitaka uende kwa ajili ya
David.
Zaolo huyo.
simu, maana simu yako haieleweki.
Amna, mimi katika watu wote kwenye meza magazeti mimi ndo mwenye simu nzuri.
Simu yako unga.
Na nasikitika sana kusema hivyo.
Sawa.
Zaolo.
Eh.
Zaolo.
Basi asante sana Mkunga, asante Mwindi wa plastiki, nami ni D7 mzee wa Zengwe, na hii ilikuwa ni meza magazeti Manara TV. Asante.
Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.